ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, na kusalimu kwa maamkizi mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na silsila zetu, tumesema leo tutafahamishana njia tatu ambazo utazitumia endapo utakapokuwa na hasira au mtu amekukera. Tunasema hasira ni ile hali ya kihisia ambayo inamfanya mtu atoe maneno mabaya au kufanya vitendo vibaya ambavyo vitakavyompelekea baadaye ajute. Kwa hivyo leo chukua hizi njia tatu ambazo zitakusaidia ikiwa una hasira. Njia ya kwanza ni kukaa kimya. Ndugu yangu Muislam, utakapokuwa na hasira basi ni vyema kwako kukaa kimya kuliko kutumia hasira. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha ghadhiba ahadukum falyaskut, atakapoghadhibika mmoja wenu basi akae kimya. Lakini njia ya pili ni kubadilisha mkao. Ikiwa umesimama basi kaa kitako, na ikiwa umekaa kitako basi ni vyema kwako kulala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha ghadhiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyaddaja. Atakapoghadhibika mmoja wenu ikiwa amesimama basi akae, na ikiwa imeondoka hasira basi hivyo ni bora, lakini kama haijaondoka basi alale. Lakini njia ya tatu, kutaka hifadhi kutoka kwa Allah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inni a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, mimi nalijua neno ambalo atakapolisema mmoja wenu ambaye kaghadhibika basi hasira zake zitaondoka. Law qala, ikiwa atasema huyo ambaye ameghadhibika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa tafsiri tu ni kwamba najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani ambaye kafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii njia tatu, ikiwa umeghadhibika basi ni vyema kwako kusema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mpaka hapa tuyachukue haya ambayo tumefunzwa na tukutane katika kipindi kijacho. ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.